Nianze kwa kuwasalimia watu wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na amini leo mtakuwa mna furaha kubwa sana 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 sana. Japo mimi kwa upande wangu nitakuwa na majonzi. Mimi kama Jimmy nitakuwa na majonzi. Kimsingi leo ni siku ambayo Mungu atafanya vitu vikubwa sana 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 kwa wakazi wa Mwanza. Nimeanza hivyo kwa sababu kuna tukio ambalo jioni ya leo, yani jioni ya leo saa 8 kamili, unajua litakuwa linafanyika wapi na ni tukio gani? Atakuja kueleza hapa mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri ambacho kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Sunbella, ambaye kimsingi anatufundisha na Mungu anaendelea kumpa mafundisho na maono kwa ajili ya sisi na wewe ambaye tu tunachukua muda wako kutazama Chomoza TV. Pastor, karibu sana.
Asante sana Jimmy.
Naam.
Tunamshukuru Mungu, hatimaye siku ya fainali imefika.
Yaani najua baada ya kipindi hiki tu wewe najua unaenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuhudumia.
Yes, kwa tutakuwa Mwanza na kwa anayeniangalia sasa hivi manake tuko Mwanza tayari, na kwa watu ambao wamekuwepo Ijumaa na Jumamosi wanaweza kuwa wanaelewa nini ambacho kimetokea na nini ambacho wamejifunza, lakini siku hii ya Jumapili ndio tunaita fainali.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Ndiyo.
Wanaweza patashika nguo kuchanika.
Kuchanika.
Ni siku ambayo itakuwa ni siku ya maombezi na tunataka tudili na
Ndiyo. Hivi unaposema maombezi class, hebu iweke vizuri, maombezi kwa mtu mmoja au itakuwa ni general?
itakuwa ni general, lakini nakumbuka kama waliokuwepo last time, baada ya kuomba general pia tulishuka chini tukaombea kila mmoja aliyekuwa amehudhuria kwenye ile ibada.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Mmoja.
Kwa hiyo tutaangalia kama Mungu atatupa, unajua vitu vingine ni kuongozwa na Roho.
Ndiyo.
Kama Mungu atatupa neema pia kushuka, tutashuka, tutagusa mmoja baada ya mwingine. Lakini kitu kimoja ninachokijua, whether tunashuka au hatushuki, mkono wa Mungu utakuwepo.
Amen.
Na vitu vyote ambavyo vimekuwa vikileta resistance kwenye maisha yako, hata kama ukuweza kuhudhuria juzi na jana, njoo leo.
Sawa.
Kwa sababu popote palipo na nguvu ya Mungu, nguvu ya giza inaondoka.
Kabisa.
Popote palipo na nuru, giza lazima liondoke.
Kabisa.
Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kufika. Ni kufika muda huo kama alivyosema Jimmy, mchana, njoo tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu, alafu tumruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kuingilia kati kwenye maisha yako. Na kuna watu wengine mnafikiri labda vitu waga tunaviongea tu tunavipanga. Labda tunapangaga, tunawaweka watu, tunaandaa watu.
Au tunawaandaa watu.
Njoo pia. Njoo, wanasema test.
Njoo test.
Njoo shiriki, utaona kitakachotokea, utajua, utakuwa na uhakika ya kwamba hivi vitu ni halisi au sio halisi.
Okay, mtu ambaye yuko hapa Mwanza au kwa mtu ambaye yuko pembezoni mwa Mwanza hapa akitaka kufika ni wapi? Ni hoteli gani? Ni ukumbi gani?
Ni hoteli ya Belmonte, na ukifika tu pale reception tumeweka tangazo tayari na watu wa reception pale wanajua.
Sawa.
Kwa hiyo ukifika hapa Belmonte Hotel uulizie tu semina ilipo na utakuta maelekezo pale, na tutaweka mtu kuanzia pale chini mpaka kule kwenye ukumbi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo popote ulipo fika pale, na sio mbali na kituo cha mabasi.
Kabisa.
Mwendo tu kutembea mchache, ukifika pandisha, na unakuja na magari kuna parking kubwa chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njoo na ndugu zako, njoo, huwezi jua Mungu anakukusudia nini.
Amen.
Maana katika uwepo wa Mungu chochote huwa kinaweza kikatokea. Kuna watu ambao mmebanwa kwenye maeneo mengi sana, lakini kuna wengine hamjabanwa popote, ila nataka Mungu awasaidie muweze kusogea mbele zaidi. Njoo alafu tuone mkono wa Bwana unafanya nini kwako.
Juzi nikupe tu shuhuda, nilikuwa na mtu mmoja, tulikuwa tumekaa sehemu na Sam kwenye hoteli, akasema watu hawajui, yani maneno ambayo Bella anaongea sio kwamba ni maneno yake, ila ni Mungu amekupa. Kwa hiyo yale maneno ni yanayotoka kinywani ni maneno ambayo Mungu amekupa. Akasema yanatuponya hata sisi ambao tuko nyumbani. Kwa hiyo naamini kuna mtu hapa anatuangalia kupitia kwenye YouTube, anatuangalia kupitia kwenye Instagram, labda ametuona, labda amekuona kupitia kwenye Reality of Christ ile YouTube. Aamini ya kwamba kupitia hiki unachokifundisha Mungu huwa anafanya kwenye maisha yake.
Yes, na Jim, na ukiangalia masomo ambayo tunajifundisha sisi kama Chomoza toka tumeanza, hatukufundishi theory. Tunafundisha neno alafu tunaleta kwenye maisha yako ya kawaida.
Amen.
Ndio maana utagundua kila tukiwa tunafundisha utaona kama tunazungumza na wewe, lakini kiuhalisia sio sisi tunaozungumza na wewe, ni Mungu anazungumza na wewe.
Ndio.
Lakini tatizo moja tu la Mungu, kama naweza kuleta kama tatizo, hata kuja nyumbani kwako kukutoa au kukusaidia.
Pamoja na kwamba unaweza kuwa na changamoto nyingi, kuna kitu unachotakiwa kufanya.
Mm.
You need to take a step of faith.
Mm.
Lazima uchukue hatua ya imani.
Amen. Amen.
Ukiwa mgonjwa, hata uwe mgonjwa vitu lalamike, vidokta atokaje hospitali akakufuata, ila lazima unyanyuke uende hospitali.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Mpenzi wa Mwanza, mtazamaji, popote ambapo unatusikia, haijalishi umekaa muda gani na umepitia changamoto muda gani, hebu nyanyuka, njoo hospitali.
Mm. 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 Kuna comment nilizipata za wanafunzi wa vyuo vya pale Mwanza. Nikuta mtu anasema mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Mwanza hapa, pasta, tunaona si usiku tunasikia hiki. Nadhani ni wakati wao sasa kuweza kuja.
Yes, mimi nasema ukiona aina yote ya vitu ambavyo viko sawa.
Mm.
Tena Jimmy, chochote ambacho mtu kinamsumbua na anahisi kuna nguvu za giza, hii ndio sehemu nzuri ya kujihakikishia.
Mm. Kabisa.
Na waga nawaambiaga watu hivi, hakuna sehemu mtumishi huwezi kuleta utani. Yaani kama tungekuwa hatuna uhakika na tunachokifanya, hatuwezi kuita watu wenye nguvu za giza.
Huwezi. Unajiamini vipi wewe?
Kwa sababu unafika siku mtu anakuletea vitu alivyopewa na mganga, anakuambia mtumishi, umefundisha matunguli yangu haya hapa, ninaacha hapo ofisini.
Hapo sasa. Haya hapa. Say.
Utapiga moto wewe na hauna chochote.
Say. I say.
Lazima ukushughulikie.
Ah, lazima wakushughulikie kabisa.
Kwa ni sehemu ambayo ni hospitali.
Mm. Mm.
Jiongeze kokote uliko, sogea, piga hatua, masaa machache kutoka sasa, na kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitatokea na Mungu ataenda kuwafungua watu wengi sana.
Mm, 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 mm. Mm. Mm.
Kuna wengine wa kazi tu, issue ya kazi kupata, wengine kupata promotion, na nyuma yake kuna nguvu za giza na ufahamu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nakushauri sana, jisogeze, njoo hapo, tukutane hapo jioni, tumsifu Mungu, tuonane pia.
Kabisa. Mm.
Tumekuwa mkiniona kwenye TV kwa muda mrefu na kwenye TV hatuhubiri, tunafundisha, tumekaa.
Mm. Upate bahati ya kuonana sasa naye face to face. Kabisa, kabisa, kabisa. Lakini pia tumtajie namba ambayo anaiona hapo chini. Inawezekana huyu mtu amekutana na sisi katikati na anasikia tu tuko Belmonte. Tumtajie tu namba hiyo. Namba, of course namba hiyo anaiona hapo kwenye screen yako. Hiyo namba ipige, itakupa maelekezo ya kuweza kufika. Unajua sio wote ambao mimi naamini wanaoangalia TV au wanaosikia, sio wote wanaweza kujua ramani ya kufika.
Yes. Yes.
Japo wanasemaga wakina dada ni wadhaifu kwenye ramani, lakini hakipiga kwa simu, mimi nikipiga simu nikielekezwa nitafika. Kwa hiyo hiyo namba inaweza ikakusaidia hapo.
Piga hiyo namba, kuna watu watapokea, alafu akisha hiyo namba sio ya kwangu Jimmy, wajue.
Kabisa. Tueleze tu watu waelewe.
Sasa kuna wengine wanapiga hiyo namba kwa sasa nijua Sunbella. Hiyo ni namba ya mtu wetu ambaye ndo kazi yake hiyo.
Mm. Mm.
Kwa piga hiyo namba atakuelekeza ukumbi ulipo, una maswali kuhusiana na hiyo siku, piga, utapewa maelekezo yote.
Mm. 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 Yote. Sawa. Twende kwenye neno.
Tunaendelea na sehemu ya leo, tuko sehemu ya 5, jua chanzo cha tatizo lako.
Kabisa. Mm.
Na nitazungumzia sana kama ambavyo nilizungumzia wiki iliyopita kwenye eneo la uchumi.
Mm. Mm. Mm.
Wiki iliyopita nilizungumzia kwa habari ya lazima ujue chanzo na ukichunguza zaidi.
Mm. Ni kanzu au
Ni kanzu, sawa, ni kanzu ya Yusufu, lakini je, damu? Hii ni damu ya Yusufu? Kwa waliotazama kipindi kilichopita, na kama ukitazama ili neno lilikuwa zuri sana. Wewe
Nimependa sana. Kuna mtu alicomment kwenye Instagram yangu nikamwambia, he, nikashtuka, alicomment siku tatu, yani Jumapili tumemaliza kama hii, Jumatatu, Jumatano akaja akacomment, nilikuwa nimepost picha kaandika Jimmy angalia isije kaa ni kanzu. Nilicheka sana.
Ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukajifunza.
Mm.
Pita kwenye YouTube page zetu, kuna jambo ambalo utakuwa nalo.
Sawa kabisa.
Sasa tuendelee sehemu ya 5 ya somo letu, na leo nataka nizungumzie kwa watu wengi ambao wanakwama sana kwenye eneo la uchumi, wale watu ambao haijalishi wameweka bidii kwa kiwango gani, lakini kila wanachokifanya lazima kife au lazima kistaki.
Ndio. Somo letu. Mhm. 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 Mhm.
Unachukua mkopo, unaweka mara kwanza unapata faida, mara pili unapata faida, mara tatu unaanza kudrop.
Mhm. Mhm.
Inafika kipindi biashara ambayo unaifanya itakuwa ikupe wewe hela, lakini wewe ndo unaingiza hela ile biashara iweze kuendelea, na wakati mwingine unashindwa kutoka kwa sababu watu wameshajua umefanya hivyo, lakini ukiangalia biashara inaanza kukutafuna wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya biashara ikuingizie, biashara inakuwa inatoa.
Mhm. Mm. Mm.
Na kuna watu wengi sana ambao wanafanya hivyo vitu.
Wako kwenye sehemu wamefungua vitu vyao, lakini ukiangalia kiuhalisia, ukiangalia hesabu, hakuna unachokipata.
Mm. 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 Mm.
Na umetumia kila namna, umehudhuria kila aina ya mafundisho, kila sehemu umeenda, wamekufundisha strategies, namna ya kurekodi vitu vyako, lakini bado unakwama.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Shida iko wapi?
Pale pale. Mm.
Shida iko wapi?
Mm.
Lengo langu mimi ni kutaka uanze kuona kwa jicho la tatu, kwa sababu changamoto ambayo tunayo, tumekuwa tukiangalia vitu kwa macho haya mawili.
Sawa. Mhm. Mhm.
Yaani tumejaribu kuangalia mazingira ya kawaida, umefanya research zako kawaida, lakini hatuna uwezo wa kuangalia kwa jicho la tatu.
Mhm. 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 Mhm.
Ninapozungumzia jicho la tatu, kuangalia pia upande wa kiroho.
Ndio.
Kwa sababu jini changamoto ambayo ipo, watu wengi ambao hawamjui Mungu, they are very smart.
Mm. Sana.
Wanajua sana kwa habari ya ulimwengu wa roho na wanajua sana kuiangalia issue kwa jicho jingine.
Mm. Mhm. Mhm. Jingine.
Ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya biashara, afu biashara inaenda na labda kuna mkono wa mtu. Mimi waga sina shida na watu ambao wanafikiria hivyo.
Mhm.
Mtu anafanya biashara afu mwenzake anakuja kumwambia, hebu jaribu kuangalia upande wa pili. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinakufanya mambo yako yasiende.
Mhm. Mhm.
Mtu anapata shida kazini, mtu anamwambia wewe, hii sio kawaida, kuna mganga Bagamoyo.
Mm. Mm. Sio kawaida. Oho.
Sasa hawa watu hawakosei.
Eh.
Na hata watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, nataka unisikilize vizuri, usije ukaninukuu vibaya.
Mhm.
Hata watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji hawakosei, kwa sababu moja, wanajua kwamba ili uweze kufanya vizuri katika ulimwengu wa mwili lazima ujihusishe katika ulimwengu wa roho. Tatizo ni ulimwengu wa roho upande upi?
Mhm. Mm. Hilo ndo tatizo sasa.
Umeelewa?
Hilo ndo tatizo.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna upande wa Mungu, kuna upande wa shetani.
Mhm. Upande wa shetani.
Upande wa Mungu mabalozi wake ni watumishi.
Sawa.
Upande wa shetani mabalozi wake ni waganga.
Mabalozi wake waganga.
Kwa hiyo mtu ukiona mtu ameanza kusema kwa kweli mimi sipati mtoto, ngoja nikaangalie kwa mganga, maanake huyu mtu ameanza kuwa na knowledge kwamba ili aweze kuumiliki na kuutawala ulimwengu wa mwili lazima ahusishe ulimwengu wa roho.
Mm. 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 Wa roho.
Kwa hiyo ni hatua nzuri sana, ila wanachokikosea ni ulimwengu wa roho upande upi?
Mhm.
Mpenzi mtazamaji, nataka uanze kuangalia vitu vyako vyote ambavyo unavipitia na changamoto zako zote ambazo unazipitia.
Mm. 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 Mm.
Jaribu kuangalia pia kwa jicho la kiroho. Na leo tunaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
Sawa. Ndio. Tuna mitume ngapi?
Matendo ya Mitume mlango wa 28, nasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Sawa. Mm. Nasoma. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhila zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga zonga mkononi. Mstari wa 4. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewa lewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimuachi kuishi. Mstari wa 5. Lakini yeye akumtukusia motoni asipate madhara. Mstari wa mwisho ni wa 6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakaisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Ukisoma hii habari ni nzuri sana.
Mhm.
Ni Paulo wakati wanasafiri kwenye bahari, ghafla ukaja upepo mkali, ukaja kama tufani, ikawapiga, wakapata shida, wakatupa mizigo yao, lakini hakufa mtu.
Mm. Mhm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa wakaenda kwenye kisiwa kinaitwa kisiwa cha Melita, kama ambavyo Jimmy umesoma, na kisiwa cha Malta.
Mhm. Mm. Ndio.
Walipokuwa kwenye kisiwa cha Malta wakakutana na wenyeji, na wenyeji wakawakaribisha vizuri, na kwa sababu kulikuwa kuna mvua nyingi na kulikuwa kuna baridi kali, kitu ambacho walikifanya kile wale wenyeji wakahakikisha wanawawashia moto.
Mhm. Mm. Sawa. Kali. Mhm. Moto.
Kwa wakawasha moto ili waweze kuota. Sasa wakati moto unaendelea kuwaka, inaelekea kuni zikaisha. Kwa Paulo akajiongeza. Hiyo ukienda ugenini sio kila wakati ukae kama mgeni.
Unataka ujiongeze na wewe.
Wewe siku ya kwanza wewe umekaa tu kwenye TV, kwa watu, siku ya pili wenzako wanatoka wanaenda kwenye majukumu, umekaa unasubiri mchana.
Ndio, siku ya pili uko sebleni tu hapo.
Kujiongeza ni muhimu sana.
Sana.
Na wakati mwingine mgeni unaweza ukashindwa kuambiwa.
Kabisa, wanakuangalia, wanakuacha tu.
Wanakuacha tu, hekima yako ikusaidie. Sasa Paulo akaamua kujiongeza. Akaenda akatafuta kuni, lakini alipoenda akachukua ule mzigo wa kuni, kuna kitu kikatokea.
Sawa. Ndio.
Ghafla kwenye ile kuni akatoka nyoka.
Mimi naamini zilikuwa kuni nyingi.
Kuni nyingi. Ghafla akatoka nyoka. Na kuna mstari nataka kuona niusome vizuri. Kwanza mstari wa 3.
Sawa. Ndio.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Paulo alipochukua zile kuni akaziweka kwenye moto, kumbe kwenye zile kuni kulikuwa kuna nyoka. Yule nyoka akatoka kwenye ule moto, na alipotoka kwenye ule moto akaja akamzingira kwenye mkono, akamzunguka Paulo kwenye mkono. Na wenyeji walipomwona yule nyoka, na hiki ndio kitu ambacho kimenifanya nitafakari sana.
Sawa.
Walipomwona yule nyoka akazunguka kwenye ule mkono, Biblia inasema mstari wa 4, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Haimwachi kuishi.
Sio jambo la rahisi. Wamemwona tu nyoka amepanda kwenye mkono wa Paulo, amejizingisha kwenye mkono wa Paulo, alafu wakaconclude, wakasema, huyu nyoka amekaa kwa Paulo, manake huyu Paulo inawezekana ni muuaji.
Nyoka,
Kwa nini? Yaani kuna connection gani kati ya kumuona Paulo muuaji na nyoka kuja mkononi?
Kwa nini nyoka?
Kwa mfano leo Jimmy, tuko mimi wewe na Sasari, nyoka akienda mkononi kwa Sasari, kitu cha kwanza utakachokifanya ni kumsaidia kumtoa yule nyoka na kumuonea huruma.
Ndio. Ndio. Kumtoa yule nyoka.
Lakini haiwezekani ukamwona nyoka akakaa kwa Sasari alafu wewe ukaja na wazo kwamba inawezekana Sasari ni muuaji.
Eti kwamba
Maanake inatuonyesha kuna historia ya yule nyoka.
Tena huwezi kusema muuaji, huyu mchawi.
Umeona eh? Kuna historia ya yule nyoka. Sasa hiyo ikanifanya nisome zaidi kwenye historia yao.
Aha.
Kumbe katika kile kisiwa cha Malta, hawa aina ya ile nyoka ambaye alikuwa amemzungusha Paulo walikuwa wanaitwa ni miungu wa kisasi.
Ah.
Hiyo miungu ya kisasi ilikuwa inakuwa kama nyoka, na ikitokea umefanya mauaji kwa mtu yoyote, whether ni asiri au sio asiri, na baada ya kufanya mauaji, wale nyoka ndo walikuwa wanatumika kukuadhibu.
Oh.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo walikuwa mara nyingi wanang'atwa na yule nyoka na wanakufa. Kwa hiyo walikuwa wakimuona mtu yoyote kang'atwa na yule nyoka, wanajua huyu mtu naye ameshaua.
Ameshaua.
Ndio maana Paulo alipokuja kwenye kile kisiwa cha Malta, yule nyoka alipotoka kwenye ule moto akaja akakaa mkononi, wale wenyeji wakaconclude, maana wanajua historia yule nyoka hadili na watu ambao hawajawahi kuua.
Ah, hujawahi kuua.
Kwa hiyo wakaconclude kwamba aha, huyu naye.
Okay. Huyu. Huyu.
Lakini sasa ukiangalia kiukweli Paulo aliua. Umeona, kwa sababu Paulo kabla hajawa Paulo,
Alikuwa anaitwa nanilii
kabla Paulo alikuwa anafanya kazi ya kuwatesa wanafunzi wa Yesu.
ya kuwatesa
Umeona, alikuwa anaitwa Sauli.
Sauli.
Umeona, na kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha anawamaliza wanafunzi wa Yesu. Lakini pia ndo aliwapa askari kibali cha kuamua Stefano. Stefano alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na kipindi kile ulikuwa ukipewa kibali, mamlaka au oda ya kuua, damu haiwi juu ya yule aliyeua, ila damu inakuwa juu ya yule aliyetoa amri. Kwa hiyo Paulo kweli alikuwa ameua.
Ah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yule nyoka alipokuja mikononi mwa Paulo hakuwa nyoka, ilikuwa ni miungu ambao kazi yao ilikuwa ni kulipiza kisasi.
Ehe, ehe. Kisasi.
Kwa hiyo ilipokuja pale, watu wote walipomuona yule nyoka, wa pale wenyeji wa pale hawakumuona nyoka, walijua ni miungu imekuja hii ni miungu.
Moja kwa moja. Moja kwa moja kujua hii ni miungu.
Lakini watu wote ambao walikuja na Paulo pamoja na Paulo mwenyewe walipomuona waliona ni nyoka. Kumbe kuna kitu zaidi ya nyoka.
I see.
Ambacho nyuma ya huyo nyoka ilikuwa ni miungu. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea. Yule nyoka hakumzingira mguuni.
Alimzingira kwenye mkono.
Alimzingira kwenye mkono. Chochote unachokifanya, kazi yako yote, huwa inadili na mikono. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako, sio kazi za miguu yako.
Za mikono yako,
Kwa hiyo miungu, kitu cha kwanza ilichokuja kufanya ilihakikisha inazingira mikono.
Mikono.
Manake hata utendaji kazi wa Paulo usingekuwa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wamezingira mikono, hawakuja kwenye miguu. Mungu anapotaka kubariki spiritually, anaachia baraka kwenye mikono. Kwa chochote atakachokishika kinabarikiwa. Kwa mikono katika ulimwengu wa roho, ndio maana kuna watu unashangaa usiku umelala, unaota ndoto umefungwa kamba kwenye mikono. Na ukija kuamka ukijievaluate unagundua uchumi wako umefungwa. Kwa sababu mikono ina symbolize career yako, ina symbolize chanzo chako cha mapato. Yule nyoka alipokuja moja kwa moja, ambaye sasa nimekuelezea umefahamu, sio nyoka, ilikuwa ni miungu ambayo ilikuwa inapatikanika Malta.
Ni miungu.
Ilipokuja moja kwa moja ikaja ikamzingira mkononi. Sasa kuna kitu ambacho kinatokea hapa. Biblia inasema yule nyoka alipokuja kwenye mikono ya Paulo akaanza kulewa nyoka.
Yule nyoka.
Sasa kwa nini alianza kulewa? Kwa sababu Paulo alikuwa na nguvu ya Mungu.
Of course, of course.
Umeona? He was an apostle. Na yani ni mtu ambaye alikutana na Yesu uso kwa uso. Swali la kujiuliza, mpenzi mtazamaji, huyu nyoka kama angekuja mkononi mwako angelewa? Angeyumba yumba?
Mama
Maana kumbuka
ndio ingekuwa hivyo.
maana wanajua historia ya huyu nyoka kwamba hata wao walikuwa wanasubiri waone Paulo akifa.
Ndicho kitu tulichokuwa nakisubiria.
Wenyeji wote walikuwa wanasubiria Paulo akifa, maana wanajua kwamba huyu nyoka ana nguvu na sumu isiyokuwa kawaida. Once akibite, once aking'ata, unaondoka.
Kosa.
Lakini wakashangaa mbona huyu yuko mkononi mwa Paulo, lakini tunashangaa Paulo bado yuko vile vile, yaani yuko mikononi mwa Paulo, lakini tunashangaa Paulo career yake inazidi kuendelea, anazidi kupata promotion kazini, wakati tulikuwa tunategemea Paulo aanguke.
Why? Kwa nini? Anguke.
Tunaona Paulo alikuwa na frame moja ya duka, mbona anapata frame ya pili ya duka?
Imeshift, imekuwa kubwa.
Tulikuwa tunamuona Paulo akiwa single, mbona Paulo anaoa?
Ah, come on.
Umeona eh? Maana kuna kitu ambacho tumekitarajia kwamba baada ya nyoka anakufa. Lakini kwa nini Paulo baada hata ya nyoka kuja mkononi mwake bado anaendelea kuexpand? Ni kwa sababu Paulo alikuwa na nguvu ya Mungu.
Preach, Bella. Preach.
Sasa wewe mpenzi mtazamaji, ukiona unastaki pap, na wakati mwingine una vitu ambavyo ni ndoto yako, ni vitu ambavyo Mungu kaviweka ndani yako, na unajua kabisa unatakiwa kufanikiwa. Unajua Jimmy, kuna watu wamekwama, lakini akijiangalia yeye mwenyewe anajua yeye sio yeye. Yaani akijiangalia anaona kwenye maisha yake hataki kuwa hapo alipo vipo.
Akijichunguza. No, sio mimi.
Umeona kwamba alipo sipo, anajua picha yote, lakini kwa nini umestaki hapo?
Amebakia hapo, yani hasogei, lakini akijizuma, na mimi sio mtu wa hivi.
Hasogei. Unajua ukijiangalia unaona kabisa mimi am a rich person. Unaona?
Nina akili, nimesoma.
Na yes, na ukijiangalia kuna picha unayo kama haya maisha sio kabisa.
No.
Sio kabisa. Yaani mimi mpaka sasa hivi nitakuwa nakaa kwangu.
Yani there is something behind.
Sasa kumbe ukishaanza kuona picha hiyo, anza kujiuliza kwa nini sasa uko hapo. Na ukianza kujiuliza kwa nini uko hapo, anza kujiuliza, je, kama huyu nyoka angekuwa mikononi mwangu, nini kingetokea?
Hilo ni swali la kujiuliza.
Nisikilize mpenzi mtazamaji, kama hauna nguvu za Mungu, kama Yesu kwako hayuko halisi, uko tu kwenye Ukristo kwa sababu babako na mamako ni Wakristo, I'm telling you, ni rahisi sana kuwa attacked, ni rahisi sana kuvamiwa, na ukivamiwa utakwama tu, utakwama tu, kwa sababu ili uweze kufanikiwa hapo ni lazima uwe na nguvu za ulimwengu wa roho.
Two.
Sasa ukijiangalia wewe mwenyewe kuomba huombi, uende kanisani usome neno
Huendi kanisani, upo tu, upo. Na labda inawezekana unaenda kanisani, okay, tusilaumu, inawezekana unaenda kanisani lakini kiroho chako ni kidogo.
kidogo, ndio hicho nachokisema, kiroho chako ni kidogo.
Yaani umeenda kama mazoea.
Alafu kitu kingine Jimmy, kwa waganga haupo, kwa Mungu haupo.
Sasa wewe uko kundi gani wewe?
Alafu unashindana na watu ambao wanajua ulimwengu wa roho. Yaani una duka lako hapa na mwenzako ana duka lako la pembeni, lakini yule mwenzako analala Bagamoyo, Analala kwenye makaburi Bagamoyo.
Oh my God.
Wewe kwenye mkesha
Jumamosi na Jumapili ana kazi ya kulala kwenye makaburi.
mwaka mzima hujawahi kwenda hata siku moja.
Oh. Oyo.
Haujawahi kwenda hata siku moja.
Oyo.
Siku moja. Unafikiri kweli mtaweza kushindana? It is impossible.
Hauwezi. Never.
It is impossible.
Never.
Sasa kwa Paulo alionekana ni nyoka, na kwa ndugu zake na Paulo alikuwa nyoka, lakini kwa wenyeji wa Malta waliona kwamba huyu sio nyoka. Alafu kuna kitu akaconclude pale mstari wa mwisho, Jimmy. Ule wa 7.
Naupenda sana. Naupenda. Ni wa 7 au wa 6? Wa 6. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakaishi kumwangalia. I say, yani wanamwangalia hivi na kuona kwamba halimpati dharura lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Ni Mungu. Umeona? Na napenda kusoma Biblia yako hapo, hiyo Mungu ni herufi ndogo. Unaelewa? Walikuwa wanamaanisha, hawamaanishi kwamba yeye ni Mungu Mungu yule, ila walijua kwamba Paulo ana uungu ndani yake. Kwa sababu, ndio maana ni M ndogo.
Ndio maana imeandikwa herufi ndogo hapa.
Ndio M ndogo. Ingekuwa ni M ndogo angekuwa amesema ni Mungu yule, Mungu Baba.
Mungu Baba.
Lakini wakasema huyu ni Mungu, kwamba hatujawahi kuona kwenye historia hii mtu akasurvive baada ya kukutana na nyoka. Mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, once ukiwa na Mungu halisi, watu wote wanaosubiria waone ukianguka, hauwezi ukaanguka.
Never.
Hauwezi ukaanguka.
Never.
Watakaa, watasubiri.
Never.
Utaanza, watasema tumpe miezi miwili, tumpe miezi mitatu. Watakachoshangaa ni yule nyoka kulewa. Watashangaa unazidi kufanikiwa, unazidi kufanikiwa. Mwishoni watasema huyu inawezekana ni Mungu. Maana watasema huyu kuna kitu anacho, na hicho alichonacho tunakihitaji.
Ndio.
Mimi nakumbuka siku moja kuna dada mmoja tuko naye pale kwenye huduma, na wana bosi mkali.
Sawa, sawa.
Yaani bosi, unajua kuna ile bosi akiingia kila mtu anatafuta pa kujificha.
Kona zake.
Lakini cha ajabu akawa anashangaa yule binti, huyo bosi akija hamuogopi. Lakini hata conversation kati ya yeye na bosi ni tofauti na wafanyakazi wengine wote.
Wengine.
Na bosi anamkubali sana yule binti. Lakini wanajua kwamba yule ni bosi ambaye ana roho mbaya. Yaani kukuachisha kazi yeye sio jambo dogo. Sasa wenzake wakaanza kumuuliza kwamba wewe inakuwaje hapo unazidi kupanda? Yaani siri nyuma yako ni nini? Je, kuna dawa zozote ambazo unazitumia?
Hivyo.
Au kuna sehemu yoyote ambayo umeenda? Akamwambia haina shida, na mganga wangu yuko pale.
Akamwambia.
Na mganga wangu yuko pale Sinza. Kama mnataka twende kaleta kwenye maombi.
Haiwezekani wewe.
Maanake ni nini? Maanake anazungumza, anawaambia kwamba kuna supernatural power ambayo ninayo, ambayo nyinyi hamna.
Power Hamna.
Hamna. Na hiyo supernatural power inanisaidia mimi kusurvive katika ulimwengu wa mwili. Mpenzi mtazamaji, unapokwama kwenye huo uchumi wako, yamkini mikononi mwako kuna nyoka amezunguka. Nikimaanisha nyoka, namaanisha kuna nguvu za giza ambazo zimekubana kwenye eneo la uchumi. Kuna kitu kimoja ambacho Paulo alifanya. Biblia inasema Paulo akamtukusa yule nyoka. Maana akamtikisa, Biblia imeandika neno tukusa, akamtikisa yule nyoka akaangukia kwenye moto. Na Paulo hakufa. Alimwangushia yule moto nyoka kwenye moto. Nguvu za giza unatakiwa kuzipeleka sehemu yenye moto.
Tumalizie Bea.
Ili nguvu za giza unatakiwa kuzipeleka sehemu yenye moto ili ziweze kukuachia, ili ziweze kuondoka.
Naomba iweke sawa hapo, nguvu za giza.
Hautakiwi kuzipeleka sehemu ambayo ni ya kawaida. Hakikisha unatafuta msaada wako, na msaada utaotafuta, hakikisha unatafuta sehemu yenye nguvu za Mungu. Nimemaliza je.
Baada ya kumaliza hayo, ninaamini wanafunzi wa Mwanza, wewe mkazi wa Mwanza ambaye umetazama, umesikiza vizuri, jichunguze kwenye mikono yako kama alivyosema Bea. Chukua hatua ya leo jioni, ni siku moja tu ya leo unaombewa. Hivi ngoja nikwambie, umetesti vitu vingapi? Unajua Pastor Sam anasemaga siku zote, umetesti vitu vingi sana. Hebu njoo testi na hiki. Mimi nawaambiaga watu jaribu. Si umeshajaribu, umeenda kwa waganga hola. Umeenda si Nigeria hola. Umechukua mafuta sijui yani nini hola. Njoo hapo ukutane na nguvu ya Mungu. Jaribu na hiki. Yaani jifanye kama umekosea njia, alafu uone jinsi ambavyo Mungu atafanya njia kwenye maisha yako. Mimi naitwa James Tema.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina Pastor.